Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amejiuzulu kufuatia kuongezeka kwa vurugu baada ya kuchafuka kwa hali ya kisiasa nchini humo. Uamuzi huo umekuja baada ya viongozi wa eneo la Caribbean kukutana nchini Jamaica jana Jumatatu kujadili hali ya kisiasa nchini Haiti.
Kwa sasa Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry yuko katika kisiwa cha Puerto Rico baada ya ndege yake kuzuiwa kuingia nchini mwake na magenge yenye silaha. Alikuwa ameiongoza nchi hiyo tangu kuuawa kwa rais wa Haiti Jovenel Moise Julai 2021. Akizungumza kufuatia mkutano huo mjini Kingston, mwenyekiti wa jumuiya ya nchi za Karibea na rais wa Guyana Irfaan Ali amesema nchi hizo zimekubali kujiuzulu kwake baada ya kuanzishwa kwa baraza la mpito la rais na kumtaja waziri mkuu wa muda. Magenge yenye silaha yamedhibiti mitaa ya mji mkuu wa Haiti Port-au-Prince katika siku za hivi karibuni, yakimtaka waziri mkuu huyo ajiuzulu. Henry alikuwa nchini Kenya kutia saini mkataba wa kutumwa kwa kikosi cha usalama cha kimataifa kusaidia kukabiliana na ghasia wakati magenge hayo yaliyoungana yaliposhambulia vituo vya polisi na kuvamia magereza mawili makubwa nchini Haiti. Ndege iliyokuwa imembeba Henry ilizuiwa kutua kufuatia msururu wa mashambulizi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Haiti. Henry ameelezea nia ya kurejea Haiti, lakini hali ya usalama inahitaji kuimarishwa kabla hajaweza kufanya hivyo, kulingana na Marekani iliyoshiriki kwenye mkutano huo mjini Kingston.
Hope for the future for the humankind. Hope for the future for the people. That cannot foresee. I'm not saying the year after.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza Marekani imetoa kiasi cha dola milioni 100 kwa kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa chenye askari 1000 ambacho Kenya inatarajiwa kukiongoza nchini Haiti.
How they will live the next.
Mkutano wa jumuiya nchi za Karibea CARICOM pamoja na Marekani na wawakilishi kutoka Haiti walijadili mfumo wa mpito wa kisiasa nchini Haiti. Rais Ali amesema baraza la mpito la nchi hiyo lenye mamlaka ya kuteua waziri mkuu litakuwa na waangalizi wawili na wajumbe 7 wanaopiga kura, wakiwemo wawakilishi kutoka makundi kadhaa, sekta binafsi na mashirika ya kiraia na kiongozi mmoja wa kidini. Baraza hilo pia linatarajia kuongoza Haiti kuelekea uchaguzi wa kwanza tangu mwaka 2016. Ariel Henry aliyekuwa mamlakani tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise alikuwa ameahirisha uchaguzi mara kadhaa, akisema usalama lazima urejeshwe kwanza nchini humo. Ahimidiwe Olotu, Azam News.